Unakumbuka Juni 30 mwaka 2024, mbunge wa zamani wa Iringa mjini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Msigwa alipokelewa kama mwanachama mpya wa CCM baada ya kuamua kuachana na chama chake cha Chadema alichokitumikia kwa zaidi ya miaka 20. Kuhamia kwa Msigwa CCM sio tu kumenogesha siasa za vyama vingi, bali pia kumeongeza joto la kisiasa katika jimbo la Iringa mjini kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Endapo ataamua kuwania nafasi yake ya zamani. Kwa sasa jimbo la Iringa mjini linakaliwa na Jessica Msambatavangu wa chama cha CCM ambaye alimshinda Msigwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuhitimisha miaka 10 ya ubunge wa Msigwa katika jimbo hilo. Mahasimu hao kwenye uchaguzi uliopita sasa wako kwenye chama kimoja, na endapo wote wataonyesha nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Iringa mjini kupitia chama hicho tawala, basi mchuano utakuwa ni mkali kweli kweli. Msambatavangu ambaye ni miongoni mwa wanawake wachache walioshinda uchaguzi kwenye majimbo ana nguvu yake katika jimbo la Iringa mjini. Msigwa naye anaongeza ushindani katika kumkabili ubunge huyo kwenye uchaguzi ujao. Hata hivyo, wajumbe wa CCM katika jimbo hilo wataamua kumsimamisha watakayemtaka, na kamati kuu ikiona inafaa atakayeheshimu uamuzi wa wajumbe au kupendekeza jina la mtu mwingine kwa kadri anavyoona inafaa. Mwananchi ilimtafuta Msigwa na kumuuliza kama atagombea ubunge kwenye uchaguzi ujao kupitia chama chake kipya. Hata hivyo, hakuwa tayari kuweka wazi, akidai kwamba kwa sasa amejielekeza kwenye ujenzi wa chama. Msigwa anasisitiza kwamba hiyo siyo dhamira yake, kikubwa kilichompeleka CCM ni kuleta mabadiliko katika nchi. Nikinukuu hapa kile ambacho alikuwa anakizungumza, amesema hayo mengine tutajenga daraja atakapofika. Kama nitaona ni mwafaka kufanya hivyo nitafanya, na chama kikiona nafaa kinanipa nafasi hiyo nitasimama, lakini kwa sasa focus ama malengo ni kukijenga chama na kuwaaminisha wananchi hao wanaopita pita huko barabarani na kukosoa, sio kweli, anasisitiza mwanasiasa huyo. Sasa hayo yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa ameyazungumza mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kwamba watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa ni kwa namna gani ameweza kwenda huko, lakini pia asilimia kubwa ya walio wengi wakiamini kwamba basi anaenda kwa ajili ya kuweza kuchukua ubunge katika jimbo hilo ambalo anatamani kuweza kuona basi anaweza kuchukua ubunge katika jimbo hilo, lakini asilimia kubwa ya walio wengi wakitamani kukaa na kuweza kutafakari, je, Msigwa ataweza kugombea ubunge katika jimbo la Iringa ama ni laha, ama kuna kitu gani ambacho Msigwa atakuja kukifanya katika wakati huo. Sasa basi hii leo mchungaji Peter Msigwa wakati akiweza kufika pale Iringa ameweza kupokelewa na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na hii ni taarifa ambayo nakuletea hapa mtazamaji wa Baharia TV. Mwanachama Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Iringa mjini kimempokea aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mchungaji Peter Msigwa aliyejiunga na chama hicho hivi karibuni, huku akiahidi kumpa ushirikiano. Chama hicho kimeahidi kumpa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu mbalimbali ndani ya chama hicho kama mwanachama mpya. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumanne Julai 9, 2024 katika ofisi za CCM wilaya ya Iringa, katibu wa chama hicho Hassani Makoba amesema wanamkaribisha Msigwa kwa mikono miwili na kitampa ushirikiano wa dhati katika kazi za chama. Hata hivyo, Makoba amesema tunaendelea kushirikiana naye katika kutekeleza majukumu ya chama na kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa wananchi wilayani hapa na mkoa kwa ujumla. Mchungaji Msigwa amesema kazi iliyompa kipaumbele kwa sasa ni kusaidia kueneza mazuri yote yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Msigwa alisisitiza kuwa ataelekeza nguvu yake katika kusaidia kutekeleza mipango na sera za chama ili kuleta maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla. Mchungaji Msigwa kwa mara ya kwanza alitangazwa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichofanyika Jumapili Juni 30, 2024 kuwa amekihama chama chake cha Chadema na kujiunga rasmi na chama hicho. Katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi ndiye aliyemshika mkono mchungaji Msigwa na kuingia naye ukumbini kulikokuwa na wajumbe wa NEC ambao walimshangilia kwa makofi na nderemo. Hata hivyo, ikumbukwe Mei 29, 2024, Mchungaji Msigwa ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Iringa mjini alishindwa kutetea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa baada ya kubwagwa na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu kwa tofauti ya kura mbili. Hata hivyo, baada ya kushindwa uchaguzi huo, Mchungaji Msigwa aliyewahi pia kuwa kada wa NCCR Mageuzi alisema ataendelea kukitumikia Chadema, huku akisema hakujiunga na chama hicho kwa ajili ya uongozi na aliahidi kumpa ushirikiano Sugu. Sasa hii ikawa ni tofauti kwa asilimia kubwa ya watu wengi, namna ambavyo walikuwa wamemuelewa Mchungaji Msigwa, namna siku alivyokuwa amekubaliana na matokeo yalivyo, na walio wengi pia wakawa wanaendelea kujaji kwa kile ambacho amekifanya na uamuzi ule ambao ameufanya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa nikupitishe ama nikusomee moja kati ya jumbe ambazo zimeandikwa kwa kupitia baadhi ya wadau ambao walikuwa wanatamani kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho kimejiri siku hii ya leo. Mwingine anasema haya, yaani sisi tutumikie chama muda wote huo alafu uje uchukue kiti cha ubunge hapa, lazima upinzani utaendelea hata kama ni jiwe tutalipiga kura. Mwingine anasema shapotea wewe, kale tu wajukuu. Mwingine anasema kibaya yeye ni mchungaji wa Wagalatia 6 mstari wa 7. Mwingine akasema kwamba hana amani moyoni, anatamani kuweza kurudi lakini atakiona cha moto. Mwingine akasema kwamba kumbe mheshimiwa alikuwa na changamoto sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwingine akasema maendeleo yapi ambayo mnataka kutuonesha kupitia huyo? Mwingine akasema kwamba kama kawa sanamu ya CCM imeshatia kambi pale Iringa. Mwingine anasema anatia huruma, Wahehe wanamng'oa sasa hivi. Mwingine anasema hadi aibu usoni kwake, eti ukimtazama utaona aibu ilivyo. Mwingine anasema mpaka picha anampiga vibaya mzee wa watu hadi zambi. Mwingine anasema alijua kabisa kuwa chama hakitampitisha agombee ubunge, kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri. Mwingine anasema amepwaya bro, anaweza kukisaliti Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wana Iringa mawasaliti kwa ujumla. Mwingine anasema hawa watampenda kweli au chuki zitatokea. Mwingine anasema wanasiasa wa Bongo kama watu wa ajabu vile. Anasema huyu ni mchungaji wa kanisa gani au ni AKA tu. Mwingine akasema mwaka hatoboi atakuwa ameshafilisika kisiasa. Mwingine anasema wanasiasa hawa jina tena, maana tumeshawazoea, tumeshaamini, wanahangaika matumbo yao wala hayatushtui. Mwingine anasema haya yani ni msaliti, hata kura yangu hawezi kupata. Mwingine anasema ila mwanasiasa ukimwambia saizi ni mchana, hakikisha ameenda kuangalia nje kwanza kabla ya kukubali. Mtu mwingine anasema kwanza mwangalie huyo mzee anavyoangalia juu tu, huyu ni Yuda, muda wote utasikia amehama. Mwingine akasema kwamba njaa mbaya sana, ueleze mazuri ya CCM leo, kwa nini hawana macho? Fanya mambo yako, iga kwa Alexi Kimbe na Ally Hapi, hao wanapambana, hawasubiri kumsemea mazuri yanayofanya mtu anayeweka kufanya vizuri kwa mujibu wa katiba. Mwingine anasema kwamba si umii kuweza kuona vipande vya pesa kwenda CCM. Sasa wewe polepole, hata ukijiunga na CCM chomeni nyumba yangu moto, hapo ndio utajua hamjui kwamba hawa wanasiasa washatuona sisi wananchi ni wajinga kwa midomo ambavyo wamekuwa wakizungumza. Mwingine anasema nilikuona na mpango akakupa kura 2025 ya ubunge, lakini sio kwa hiyo chama, hiyo ni kura yako utaipoteza Mheshimiwa Msigwa. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.